Kaka, mi naishia hapa, njia ile pale.
Basi poa. Mzigo wetu huu hapa.
Sawa bana, nikutakie safari njema.
Shoga yangu. Jana ndio nimeenda kununua maandazi kwa Mama Hasani.
Shoga yangu.
Ndio nimeshindwa kununua maandazi yenyewe, nimerudi nyumbani.
Shoga yangu ulikuwa hujajua.
Nini tena?
Yule mama sasa alivyokuwa mchafu shoga yangu.
Dada samani.
Umeona sasa? Yule dogo anaangalia kumwambia mamake, mama ana mdomo. Umeona? Ana mdomo. Ustazi mzee anamwangalia hivi ta. Umeona? Sasa nasema ana mdomo nini? Udogo kaona nini? Dogo anauletea kumwambia mamake, mama, mama ana mdomo. Sasa mimi naangalia ana mdomo nani? Sasa yule nini? Yule ustazi yule kakaa mzee anamwangalia dogo pa. Naangalia ana mdomo nani? Dogo anarudia tena, mama, mama ana mdomo. Sasa ustazi alipoona vile kuna udogo vipi huyu? Ustazi akajiongeza mwanangu, ikabidi amuonyeshe huu nini? Huu nini? Huu nini mwanangu? Oya, mwanangu gari nzima wameteka kishenzi yani. Watu wameteka kina manoma mwanangu.
Kwa nini mmenikimbia? Kwa nini mmenikimbia? Eh? Relax. Naomba uniambie kwa nini mnanikimbia? Kwa sababu wewe sio wa kwanza. Hata huko nilipotokea, kila mtu ananiona ananikimbia. Hebu nieleze sababu ni nini mpaka nyinyi mnanikimbia?
Yaani wewe ulishakufa. Juzi tu tumekuzika. Hata 40 yako bado. Na ndio maana kila mtu anakukimbia.
Kwa hiyo ina maana mimi nilishawahi kuishi hapa kabla, si ndio?
Wewe ni Stambui.
Stambui. Okay. Unaweza ukanipeleka nilipokuwa ninaishi hapo awali?
Hivi mna uhakika nacho mnachokiongea kweli?
Ndio, kwa 100%.
Tena kwa macho yetu.
Yaani kiukweli mmefanana sana. Ukimwona yeye na jinsi ulivyo wewe. Sasa
Mzee atarudi lini?
baada ya wiki 2.
Kuna habari mbaya sana na za kushangaza.
Endelea.
Ameingia mgeni mchana wa leo anayefanana sana na Stambui. Tatizo sio mgeni, ila kwa nini baada ya kifo cha Stambui aje mtu anayefanana naye? Kutakuwa na tatizo.
Sawa, nenda kapumzike mpaka kesho nitapata suluhu.
Kwanza kabisa nimependa umenionyesha baadhi ya mazingira na umenitembeza baadhi ya maeneo yaliyozunguka kijiji hiki. Lakini pia vile vile nimependa support yako. Ila kuna kitu kinaniumiza. Kinachoniumiza, kila ninapopita watu hapo wananikimbia, kila mtu ananiona ananiogopa, anakimbia. Mimi binafsi inaniumiza sana. Pia nipo na maswali ambayo mimi mwenyewe nimeyakosea majibu. Naomba unisaidie majibu haya maswali ambayo nitaenda kukuuliza.
Sawa.
Kwanza kabisa ningependa kujua jinsi gani Stambui alikuwa akiishi na wanakijiji,
Kiukweli alikuwa mcheshi sana. Alikuwa akicheza sana na watoto, vijana wenzake.
na labda tofauti yangu mimi na Stambui ni ipi?
Tofauti yenu nyinyi ni ndogo sana. Yeye huwa anapenda sana kufurahi muda wote, ila wewe unapenda kuwa serious. Kwa nini umekuja kijijini kwetu? Nimechoka sana.
Unatakiwa ufanye mazoezi ili kupunguza mwili. Hata hivyo nilikuwa naomba unielekeze kwa Sabofu, nahitaji kuonana naye muda huu.
Haupumziki hata kidogo?
Mimi nitapumzika nikirudi.
Sawa, sasa umeona hii njia?
Kwa hiyo haya ndio maeneo yako ya kujidai.
Hapa kijijini zunguka kote, lakini hapa huwezi ukanikosa.
Sawa.
Basi mimi nilikuwa naomba sana ukaribu wako, kwa sababu wewe ndio mtu pekee unanifahamu vizuri zaidi mpaka sasa.
Usijali kuhusu hilo, mimi nipo pamoja na wewe kwa kila kitu.